Sasa ukitembelea Insta story ama ukurasa wa Instagram wa AUNTYEZEKIEL, kuna memes ambazo amekuwa akiziweka, memes zenye ujumbe mzito sana. Nani anaandikiwa huu ujumbe mimi na wewe hatujafahamu mpaka hivi sasa, ila nimejaribu kumtafuta Aunty kwa njia ya simu aweze kutujuza hii kuhusiana na hili, lakini simu yake imekuwa haipatikani. Nini kinachoendelea kwake AUNTYEZEKIEL mpaka hivi sasa bado sijafahamu, ila kuna jumbe ambazo amekuwa akiziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huko Insta story zimekuwa ni jumbe ambazo zimewaacha watu wengi njia panda. Watu wengi wamekuwa hawafahamu Aunty anamkuwa anamgusa nani ama anamkusudia nani. Hizi jumbe zitakuwa zinamuhusu nani kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni jumbe ambazo zina ujumbe mzito kidogo, na inaonekana kwamba kuna mtu ambaye kumkasirisha AUNTYEZEKIEL kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana imepelekea yeye mpaka kuweza kuandika jumbe nzito kidogo kama hizi. Ukitembelea Insta story yake utakutana na ujumbe wa kwanza ambao aliweka unasomeka hivi: kama ulishawahi kunifanyia ubaya na still na kuchekea, don't trust me. Na kwa anamaanisha kwamba kama kuna mtu alishawahi kumfanyia ubaya lakini bado anaendelea kuonesha kwamba ana upendo naye na anacheka naye, ana urafiki naye, basi huyo mtu ajitazame kwa makini na asimuamini tena Aunty, kwa sababu huenda akafanya kitu kibaya juu yake. Sasa huu ni ujumbe ambao watu wamekuwa wakibaki njia panda wakiwa wakijiuliza maswali mengi sana. Hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na huu ujumbe, na Aunty atakuwa amemlenga nani? Kuna nani ambaye atakuwa amemuuzi AUNTYEZEKIEL au Mama Nono au Mama Cookie? Sasa mpaka hivi sasa bado hatujafahamu, ila kuna jumbe ambazo Aunty amekuwa ameziweka. Huo ni ujumbe wa kwanza, lakini ukiendelea kuna ujumbe mwingine aliuweka ambao unasomeka hivi: sali sana, tafuta pesa, kuwa bize, pendeza, kuwa na furaha, acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Unaona kwamba bado kwamba kama kuna mtu ambaye anamkusudia, kama kuna mtu ambaye anamwandikia hizi jumbe kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiachana na jumbe hiyo, kuna jumbe nyingine ambayo aliiweka, hii ndio ya mwisho, ikisomeka hivi: ukiambiwa mabaya kuhusu mimi ni kweli, maana mazuri yote wanafanya wao. Sasa hizi ni baadhi tu ya jumbe ambazo AUNTYEZEKIEL aliweza kuziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Ni jumbe ambazo zimekuwa zinawaacha watu njia panda, hawafahamu ni kitu gani ambacho Aunty anakuwa anamaanisha, nini ambacho kimeweza kutokea, kuna nini ambacho kinachoendelea juu ya AUNTYEZEKIEL, kuna nani atakuwa amemuudhi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio jumbe ambazo unaona ni nzuri. Kama hii ya mwisho nasema kwamba ukiambiwa mabaya kuhusu mimi ni kweli, maana mazuri yote wanafanya yao. Sasa kwa huu ujumbe huenda kuna mtu ambaye atakuwa amemkorofisha AUNTYEZEKIEL kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana ameweza kuamua kuweka jumbe kama hizi. Na kama kuna hii nyingine anasema kwamba hii ya kwanza anasema kama ulishawahi kunifanyia ubaya na still na kuchekea, don't trust me. Yani anasema kwamba usimwamini tena yeye. Lakini kama ulishawahi kumfanyia ubaya, basi tambua kwamba usimwamini tena AUNTYEZEKIEL. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye tayari ameshawahi kumfanyia ubaya AUNTYEZEKIEL, basi asiwe na imani na Aunty, kwa sababu huenda akamfanyia ubaya zaidi ya ule ambao yeye amemfanyia, kwa jinsi ambavyo mimi nimeweza kuutafsiri huu ujumbe, ila sijajua yeye kwa Aunty ameweza kumaanisha kitu gani. Na kuna hii ujumbe wa pili ambao aliweka ambao unasomeka: sali sana, tafuta pesa, kuwa bize, pendeza, kuwa na furaha, acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Sasa ni jumbe ambazo ukizisoma vizuri na ukizitafakari kwenye akili yako unahisi kwamba unaweza ukaona kwamba kuna mtu atakuwa analengwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hatujafahamu ni nani atakuwa analengwa au ni nani atakuwa amemuudhi Aunty kwa namna moja ama nyingine, na akaamua kuweza kumwandikia jumbe kama hizi kupitia Insta story yake huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe msikizi wangu ambao unanisikiliza, unahisi kwamba kuna nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na AUNTYEZEKIEL mpaka kupelekea yeye kuweza kuandika jumbe kama hizi? Drop your comment kule YouTube, usisahau kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukokote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name, ni Vida Mswahili, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi kila itwayo leo, na unifollow mimi Mswazi Mswahili kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Mambo yao yente yedede. Hayo ndo ya AUNTYEZEKIEL. Unalipi la kunijuza wewe msikizi wangu? Dondosha comment yako. Good day.